Sitaki unafiki, Violet. I'm very serious sasa hivi. Siwezi kuishi na wewe, sitaki. Na hakuna mtu yoyote, yoyote, si kwenu si kwetu, yoyote ambaye anaweza kasuluhisha hili swala liishe. Hakuna. Sibadilishi msimamo wangu na sikutaki. Lete hiyo karatasi. Lete. Nenda. Swala la baraza. Usuluhishi. Tukadiscuss wenyewe. Uliwaambia kama wewe ni malaya unazunguka na wanaume wote huko mpaka ndoa imekushinda? Uliwaambia? Nataka kusuluhisha nini sasa? Nenda
Karibu tena msikilizaji wangu mpenzi. Dunia ni maisha yetu, dunia ni hadithi zetu, dunia ni funzo kwa kila mmoja. Leo tupo katika episodi ya 110. Ni sehemu yenye maumivu, yenye machozi, lakini pia yenye mafunzo ya kweli kutoka kwenye maisha ya kila siku. Usichoke kunisikiliza, kaa karibu nami. Safari hii ni ndefu, tutapita nyumba kwa nyumba, tukiwatazama Manyanya, Vaileti, Matrida, Sibomana, Mdeme na wengine. Kila hatua ina funzo na kila machozi yana ujumbe. Sene ya kwanza, Manyanya na Vaileti. Sauti ya kusisimua yenye huzuni kidogo. Safari inaanza chumbani kwa Manyanya. Taswira ya kwanza unayoiona ni Manyanya ikiwa kitandani, lakini Vaileti mke wake yupo chini kabisa. Macho yake yametulia, sura yake imenyong'onyea, moyo wake umejaa majonzi. Manyanya anamwangalia kwa dharau na kumwambia maneno magumu, sitaki kukuona tena hapa. Nenda ukalale sebuleni au kwenye chumba cha wageni. Wewe msikilizaji, fikiria maumivu ya mwanamke anaposukumwa nje ya chumba cha ndoa. Je, hii bado ni ndoa au ni kifungo cha mateso? Vaileti anabaki kimya, akibeba uzito wa kosa lake, macho yake yakitazama chini. Hii ndiyo mwanzo wa simulizi letu leo. Sene ya pili, nyumbani kwa Mdeme na Sibomana. Sauti yenye msisitizo na ufafanuzi. Tunaondoka hapo, tunahamia kwa Mdeme, mjomba wa kijana kijijini. Hapa tunakutana na Sibomana, binti anayependa majina mengi, anayejua kujivika kivazi cha urembo na maneno ya tamaa. Anaanza kumtega kijana kutoka kijijini. Anaonyesha mwili, anaonyesha vitu vya dunia, anajaribu kila namna kumpotosha. Lakini kijana huyu, msimamo wake ni kama mlima. Hakubali vishawishi. Yeye yupo bize na runinga, macho yake hayapotei kwenye tamaa za mwili. Sibomana anapojaribu kumkaribia zaidi, kijana anakumbuka maneno ya mjomba wake, usijaribu kumkaribia huyo, ana ukimwi. Kwa msimamo wake, kijana anamkwepa Sibomana. Lakini roho ya Sibomana inawaka moto, anatamani kijana kwa nguvu zote, ila hana nafasi. Msikilizaji, hii ndiyo dunia. Mtu anayeishi kwa msimamo anaepuka mitego, lakini tamaa ikikushika inakupeleka shimoni. Sene ya tatu, Matrida na Manyanya. Sauti ya utulivu, taratibu. Tunamwona sasa Matrida. Yupo chumbani na dada zake, amelala kitandani, amechoka, mimba inamsumbua, mwili wake hauna nguvu. Ghafla Manyanya anaingia. Anawaambia dada zake waondoke, anataka kuzungumza na mama kijacho wake. Lakini nia yake ni moja, anamshauri Matrida aende kwa wazazi wake akapumzike kule. Lakini Matrida anakataa. Hamtaki Manyanya awe mbali naye hata kwa siku moja. Kumbuka msikilizaji, Manyanya huyu tayari ana mke Vaileti. Lakini kwa sababu ya usaliti wa Vaileti, Manyanya anaona faraja kwa Matrida. Je, hii ni haki au ni dhambi mpya inayoendelea kujengwa juu ya nyingine? Sene ya nne, Vaileti na boda boda. Sauti ya ukali na huzuni. Vaileti anatoka nyumbani, bado moyo wake umevunjika. Anasimama barabarani, anakutana na bodaboda. Wanaanza kutaniana. Lakini ghafla bodaboda anamrushia maneno mazito, wewe ni cha wote, hata rafiki zetu tumeshakuchapa. Maneno haya yanamchoma Vaileti kama moto wa makaa. Anaanza kulia, machozi yanamtiririka, moyo wake unapasuka vipande vipande. Msikilizaji, unahisi maumivu hayo? Mwanamke akilia barabarani, akiitwa majina ya kudhalilisha, akibeba dhambi ya usaliti wake mwenyewe.
Hili ni funzo kubwa: kulipiza kisasi si kumkomoa mumeo, bali ni kujidhalilisha mwenyewe, kujichoma kisu moyoni. Usaliti unaleta aibu, sio ushindi. Sene ya 5: Kipepeo na uchawi. Sauti ya mshangao na tahadhari. Tunahamia kwa Kipepeo. Rafiki yake anaingia chumbani akiwa na mwanaume. Bahati mbaya, Kipepeo yupo chooni akifanya tambiko la kienyeji. Harufu ya moshi, majani yanawaka, maneno ya kishirikina yanatamkwa. Anajisafisha nyota yake ili apate wanaume wengi wa kumpa pesa. Rafiki yake anashangaa, hivi kweli wewe unafanya hivi? Hii ndiyo njia ya kupata maisha? Kipepeo anatoka, anamfukuza yule kijana akisema hawawezi kwa sababu wanajuana. Rafiki yake anakasirika, lakini Kipepeo anamshawishi, twende tukajifukize dawa za asili. Msikilizaji, ni huzuni iliyoje kuona wasichana wanajichosha kwa ushirikina wakiamini humo kuna mafanikio. Dunia inabadilika, lakini tamaa za haraka zinabaki zile zile. Sene ya 6: Vaileti na baraza la usuluhishi. Sauti ya huzuni kubwa taratibu. Tunafunga safari yetu tukirudi tena kwa Vaileti. Amekaa sebuleni, macho yamevimba kwa kulia. Manyanya anaingia. Kwa mara ya mwisho, Vaileti anajaribu anatoa barua kutoka baraza la usuluhishi akimkabidhi mumewe. Lakini Manyanya anakasirika. Anasema, mimi sitaki kusikia chochote. Sitaki hata kuona barua hii. Wewe ni msaliti. Sina hisia na wewe. Sitaki tena uwe sehemu ya maisha yangu. Maneno haya yanamvunjia Vaileti moyo kabisa. Anashindwa hata kuzungumza. Machozi yanamtiririka usoni akihisi dunia imefika mwisho. Hii ni picha ya ndoa iliyosambaratika kwa sababu ya kosa moja, kosa la usaliti. Hitimisho. Sauti nzito yenye mshangao na maswali. Msikilizaji wangu, episode ya 110 imetufundisha nini? Uaminifu kwenye ndoa ni nguzo ya maisha. Uvivu na tamaa za haraka huchoma heshima ya mwanadamu. Na mwisho, usaliti haulipi, unaleta aibu na maumivu yasiyo na kifani. Lakini bado tunabaki na maswali. Je, Manyanya ataendelea na Matrida kama mke wake mpya? Je, Vaileti atakubali kuachika au ataendelea kupigania ndoa yake? Na Sibomana, tamaa yake ya kijana huyu mkorofi itamfikisha wapi? Tusubiri episode ya 111. Dunia inaendelea na dunia inatufundisha. Funzo hii, msikilizaji wangu, ndoa hujengwa kwa heshima na uaminifu. Mara heshima inapopotea, nyumba hubadilika kuwa gereza la machozi. Kumbuka, ukiwahi kusaliti, unaharibu heshima yako mwenyewe. Funzo vijana, msimamo ni silaha. Tamaa huja kwa sura nzuri, lakini ndani yake kuna mauti. Kijana anaposema hapana, anaokoa maisha yake. Wewe je, ukiwa kwenye jaribu, utasimama imara au utayumba? Funzo hii, mapenzi yasiyo na mipaka wakati mwingine hujenga, lakini pia huweza kubomoa. Usianze upya bila kufunga mlango wa nyuma. Wote wanateseka. Funzo hii, dada yangu, kulipiza kisasi hakutoi heshima, bali kuna kufanya udhalilishwe zaidi. Usaliti haujengi nyumba, unaitia doa. Kumbuka, heshima ya mwanamke ni kama kioo, kikivunjika hakibanduki. Funzo hii, msikilizaji, hii ndiyo gharama ya usaliti. Unaweza kucheka leo, lakini kesho machozi yako yatakulipisha. Moyo ukishavunjika ni vigumu kuweka sawa tena. Heshima ikipotea, ndoa inageuka majivu. Hitimisho. Sauti nzito yenye tafakuri. Episode ya 110 imetufundisha nini? Uaminifu ni nguzo ya ndoa. Msimamo ni kinga ya kijana. Tamaa za haraka huleta aibu na hasara. Na mwisho, usaliti haulipi, bali unaharibu mustakabali wako. Ndugu msikilizaji, dunia si filamu tu, dunia ni sisi. Ulipo sasa, unajifunza nini kwa maisha yako? Je, utachagua uaminifu au usaliti? Je, utachagua bidii au njia za mkato? Kumbuka, dunia inatufundisha, lakini ni sisi kuamua.